Yeah, welcome back again to DNTV. My people, yesterday there was a drama at Machakos County as Kamba women shows off their chupis and bras as they were protesting against MP Patrick remarks that Governor Ndeti, my people, eti yo sijui amemkosea heshima, my people. Kuna some things ambazo waliweza kusema lakini sitaki kuitaja sana hadharani. We will check that video.
Wacha kutumia vijana wetu. Uliwaambia utawanyonyesha na matiti yako imekauka eh. Wewe wacha upuzi, kaa huko bana. Na mimi nakuambia fanya kazi, wacha kununulia vijana pombe wakuja hapa kuleta upuzi. Na mimi nimeambia vijana msipigane, hawa ni mandugu zetu na nyinyi ni mandugu zetu. Huyu amekupatia pesa, mwambie pesa ya wizi anapatia vijana hapa, very soon anaenda nyumbani. Vijana tuko pamoja. Wavinya is one term. Wavinya mas. Kwa hivyo watu wa Machakos, kwa heshima na waomba 2027 munipe kura zenu nikuwe gavana wa Machakos, muone tofauti. Ile inaendelea hapa ni upuzi, ile inaendelea hapa ni upuzi, ni wizi, uporaji na umalaya unaendelea hapa. Kwa hivyo tunaambia Wavinya, wewe hapa sio mahali ya makeup, hii ni mahali ya kufanya kazi. Wacha kutumia vijana wetu. Uliwaambia utawanyonyesha na matiti yako imekauka eh. Wewe wacha upuzi, kaa huko bana. Wewe hauna tofauti na Kasongo wewe. Unafanya vijana wapigane hapa, wewe ndio nani? Unataka kupiganisha watu hapa ndio useme tuleta goons. Na wewe mwenyewe ndio ulianza ugoons. Ulipiga Sami Kioko, ukaenda ukatoa maeke suruali. Sasa unataka kututoa sisi suruali. Kwani uko na vitu ngapi? Shame on you. Shame on you Wavinya. Shame on you Wavinya. Kuja tushindane, wacha kupatia vijana pombe.
So Kenyans, we have seen a lot of politicians wanatumia the wamama, watu wengine wanatumia Gen Z, wengine wazee, my people, in order waweze kuandamana pale kwa streets, eti yo wamekosea na huyu leader, eti yo wamekosewa na huyu leader. The other day kuna some women pale hivyo Nairobi County walikuwa na protest because of this lady ambaye anaitwa this gospel singer alikuwa anaitwa sijui ni Rachel, something like Rachel Wandeto, my people, ambaye aliweza kuchomwa na acid hadi akaweza kutuacha, my people. So those women walikuwa wamelipwa na UDA eti yo waende wa protest pale kwa streets, my people, in order ati yo Rigathi Gachagua aweze kukamatwa, my people, because those women walikuwa na shida wakisema eti yo sijui we add tribal, eti sijui Gachagua ati must explain. Sasa tunashindwa Rigathi Gachagua hayuko Kenya na mnasema Rigathi Gachagua was involved in this, my people, eti kwa sababu Rigathi Gachagua ni Mkikuyu, ati na huyu alikuwa anatatia Mr. Excellency William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua anachochea Wakikuyu wa hate Ruto, that's why alichomwa na hiyo acid, my people. Lakini hadi saa hii polisi kulisemekana hadi it's not the political, walikuwa wanataka tu kuharibia Rigathi Gachagua jina, my people. It's so sad. Let's check this video tuone vile Machakos County mambo ilikuwa inachemka jana, au sio? Remember to subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below.
Ũmwe ũvũthĩtye akaũnda ma Masakũ na nokyo kĩtumi Makau waendie ũtwaa Nzaluo nũndũ ndwĩ vamwe na Akamba. Nenda ũkwĩa atĩlĩlĩ, Akao naumie nĩmo kula, Akao naumie nĩmo kula, na nũndũ ndwĩ mũndũ mũka ndwasyaa kelĩtu. Nenda ũkwĩa atĩĩ, sio kula kisumo kapa ichaku kula hiyo naumie nĩ sya Akamba. Aa nĩmonetie malwaya malwaya ala matambaza kuya Wavinya na no wetiosa kwa ingi na nikutabia yumesya uvaluke iyumesya kuvaluka unoke atuma kwi ani mbewani wa magavana mbewani wa mandu ma Masakũ Makau tiikakuekea atutawaikusamee tiikakuekea Makau Makau wa ikono wothi naku wothwana sia nduke kwenda uko tiikakuekea utothwana siawe enda aku wonia malaya wa mamata wonia malaya wa mamata mundu kawokie na ngakuwe kawe wakoindwa ndowende mutyawa kwenda uko ukatwakale ukatokona malaya.
And so our second story is that pale parliament, my people, today June 3, my people, 2026, wanaongea kuhusu this finance bill and also the Ebola cases, my people. As you all know, USA government, my people, waliweza kupatia Mr. Excellency William Samoei Ruto 1.7 billion Kenyan shillings, my people, in order waweze kutengeneza the Ebola facility here in Kenya, my people. Not only the facility, but inaitwa ni quarantine center for the USA hapa Kenya, my people. Donald Trump, my people, aliweza kusema that Ebola patients from his country wasiweze kurudi huko USA kwa sababu wamepata Ebola hapa Africa, my people. Lakini the big question is, Kenyans, why Donald Trump thinks that the white people, they are most important more than Kenyans, my people? Kwa sababu gani? This USA ambao wanasemekana wamepata Ebola, my people, hawakupatwa na Ebola wakiwa hapa Kenya, walipatwa na Ebola wakiwa DRC ama wakiwa na huko Uganda, my people. Why Donald Trump, my people, anataka the Ebola facility iweze kuconstructiwa hapa Kenya badala ya construct Ebola facility DRC ama construct Ebola facility huko Uganda, my people? Sijui kama mnaniget, lakini Mr. Excellency William Samoei Ruto, kwa sababu kazi yake tu ni tamaa ya pesa, that's why anaitikia kupewa pesa, my people, in order akubali Donald Trump akuja watengeneze this Ebola facility. It's so sad. Remember to subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. What's your take on this Ebola case, my people? Unaonaje kuhusu hii kesi ya Mr. Excellency William Samoei Ruto kuitikia kila kitu, my people, kwa sababu ya greediness? It's so sad. Tupatane next time.